العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa natoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu zetu wa kijiji hiki cha Mezamwenye ambao wanatusimamia jambo hili, baada ya wao kutoa juhudi za fikra, baada ya kutoa walichokichuma, alafu wanafikiria watuite tushirikiane nao katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wote ambao wameshiriki kwenye jambo hili hawakupotea, hawakukosea, wamepata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwashukuru mashehe ambao wamefanya kazi nzuri sana, khutba nzuri, khutba zilizo na mwelekeo wa kuisimamisha dini yetu. Na kwa sasa hivi lililokubakia ni khutba za sampuli namna hii, na ikitokea yuko mtu anayapinga haya, nadhani haitakuwa sawasawa kumwachia moja kwa moja, kwa maana ya kwamba tusipoeleza kufaa kwa mambo haya watu watavunwa kupelekwa kwenye makundi mengine. Na kwa bahati nzuri timu yetu hii sisi Ahlusunnati wal Jamaa Mashafi tunao maustadhi walio na uwezo wa kuradi, kujibu na kutetea, kutetea kwa hoja, kujibu na kuongoza kwa mawaidha yaliyo mazuri. Timu yetu hii ina watu wa sampuli namna hiyo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuweka kwenye kundi hili. Na mwisho nimetaja neno adab, waman taadaba biadabi sunna nawara Allahu qalbahu binuri lmarifa. Aladab, atakayekamatana na adabu za sunna za mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawara Allahu qalbahu binuri lmarifa, atautia nuru Mwenyezi Mungu moyo wa mtu mwenye kukamatana na adabu za sunna, atautia nuru ya kumjua Mungu, maarifatullah. Ibn Taymiyyah anasema fi dunya janna man dakhalaha lam yashtaq ila jannati al-akhirah wala ila shay'in akhar. Hapa ulimwenguni kuna pepo, mtu akiingia pepo hiyo hana hata hamu ya pepo ya akhira, jinsi ilivyo nzuri pepo hiyo. Masahaba wakamuuliza wenzake, Ibn Taymiyyah na wanafunzi wake wakamuuliza, ma hiya hadhihi aljanna, ni pepo gani hii ambayo hapo ulimwenguni mtu akiingia hana anachokitaka kingine? Qal ma'rifatu Allah, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumjua Mwenyezi Mungu ndiko kutakakufanya uwe huru katika ulimwengu, ndiko kutakakufanya kila la kheri lililoelekezwa na Mwenyezi Mungu au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utalisikia ladha, utalipenda. Vile vile tuwashukuru wenzetu hawa Wakadiria jinsi wanavyotuchangamsha, jinsi wanavyozitaja dhikri kwa namna mbalimbali na kwa sauti za kufurahisha. Sisi tunaliwazika. Al-Hasan al-Basri anasema, tafaqadu al-halawata fi thalathati ashya, utafuteni utamu katika vitu vitatu. Tafaqadu al-halawa fi thalatha, utafuteni utamu katika vitu vitatu. Fi salah wa tilawati al-Quran wa dhikri. Utafuteni utamu katika swala. Ndani ya swala kuna utamu, kuna ladha kwa wale wanaoswali. Wasioswali ladha hiyo hawakuipata kabisa, na wala hawajui kwamba watu wanasikia raha wakiingia kuswali. Swali, ndani ya swala kuna ladha ya ajabu. Wa tilawati al-Quran, na kusoma Quran pamoja na kuchunga maana yake utakapokuwa uko mbele za maustadhi kama hawa waliosema na Ustadhi Ahmad Kikombe na wenzake. Ufahamu Qur'an inasema nini, utasikia ladha ya ajabu, utasikia utamu wa aina yake. Wa dhikri, na utafuteni utamu katika dhikri. Nimefurahi sana hapa, mimi si vijana wadogo wadogo sana waliolala hata hawanisumbui baada ya kuipata timu kama hii iliyo hapa juu ambayo iko macho, na kwa bahati nzuri sioni hata dalili ya kwamba wamechoka. Raha sana hiyo. Wadhikr, tafuteni utamu katika dhikri, tafuteni utamu katika swala, tafuteni ladha katika kusoma Qur'an. Fa in wajadtum, mkipata ladha na utamu na uns kuliwazika katika swala na dhikri na Qur'an, mmenalisala imeondolewa hapo habari ya nini. Fa in wajadtum, mkipata ladha kwenye swala na katika dhikri, mmenalisala, hilo limeondolewa neno hilo. Na kama hampati ladha kwenye swala na katika dhikri na katika Qur'an, hamna chochote. Hata inasoma Qur'an yo hujui, husikii lolote, hata sauti pia tamu hizi zilizosoma pia huna chochote. Fa'lam anna al-baba mughlaq, jueni kwamba mlango umefungwa, mlango wa kuona utamu Qur'an, mlango wa kuona tamu swala, mlango wa kuona Utamu dhikri umefungwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hata huoni kwamba unaitwa ili ukasikie ladha. Wewe ukasimame unasema na Mungu, unamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Wewe tunakuabudu, wewe tunakuomba msaada, tuongoze, tuthibitishe katika njia ya Uislamu, njia iliyonyooka. Ndugu zangu, kwa hawa ambao wametajwa kwamba mambo haya hawayataki na wanatengeneza lugha wanapokuwa nzuri mpaka inawakumba watu wengine. Hii ndiyo kanuni katika ulimwengu. Hakuna kundi lolote linaloweza katika ulimwengu kuja kundi jipya alafu likose watu, haiwezekani, kwa sababu wako watu vile mnakwenda kwenye kundi lenu nadhania ni mwenzenu, kumbe anangoja kundi lake ambalo huko mbinguni aliumbiwa, al-arwahu junudun mujannada. Likitokea tu huyo anawakimbia, si mwenzenu, yupo tu kwa kwamba hakuna kundi lake halijajitokeza. Lakini kazi ni hii itakayokuwa inafanywa ni mashehe zetu. Kazi iliyofanywa ni kina Sheikh Muhammad Ali, kazi iliyofanywa ni kina Sheikh Suleiman Bwana, kazi iliyofanywa ni kina Sheikh Ali Hemedi, kazi iliyofanywa, haya ndiyo matunda yake, na itabaki kazi hii insha Allah ila yaumi alqiyama. Na atakayepotea, atakaye anayengoja, maana hivi sasa penginepo kwenye hili hili kundi letu yuko mtu anangoja kundi lake, siku ikija tu huyo amekwenda huko, sio amekwenda kwa sababu kuna maneno mazuri, kuna maneno ya hoja. Amekwenda kwa sababu ndilo kundi lake. Amma baad, wazee, leo ni siku ya kukaa kusikiliza maneno kwa muda mrefu, na hapana shaka mtaokota okota, hamwezi kuyachukua yote, lakini mtaokota okota, utachukua mawili, utachukua matatu, utachukua nini, utachukua ya kwangu, utachukua Sheikh Makidosho. Makidosho hapa amesema kwamba swala lile pia liokoteni, tukatazame. Leo hapa kuna kitu kidogo kimenitia huzuni, na leo kama si Sheikh Mwakidosho kulitaja singelitaja, ingebaki tu. Magharibi inaswaliwa, vijana wetu wa Kiislamu wanapita na matari hiyo mpaka kule chini, alafu kundi huo mpaka huko juu, mpaka imamu huko anaswali anashindwa ni kusoma vizuri kwa sababu ya masikio ya matari. Alafu wakati huo huo magharibi inapita, alafu unasema nafanya hivi sendi kuswali kwa sababu nampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unadanganya na unajidanganya. Na tuswali, ndugu zangu Waislamu. Kulikuwa na kipindi Sheikh Muhammad Ayub rahmatullahi alayhi alitoa hutuba miongoni, lakini sasa mimi nisije nikarudisha ule ubishi na mzozano uliokuwepo kule. Ni wanazuoni, nimetanukuu tu ile hali. Alisema asiyeswali ni kafiri.
Sheikh Muhammad Ayub alikuwa hasemi sana, hata kwenye maulidi, kwenye hasemi sana, lakini akisema kitu huwa ni kigongo, ni kitu kitakaa muda mrefu kweli kweli katika nyoyo za Waislamu. Huko nyuma, miongoni mwa aliyoyasema, alisema hivi: mtu kama anaridhia kumwona mtu wake, mtoto wake, shangazi yake anafanya maasi ya zina na alafu anaridhika, mtu huyo anaitwa dayuth. Basi neno hilo mimi nikawa nalisikia tu kwa wadudu wakitaka kuzungumza, huo dayuth ni wewe, walichukua huko. Lakini dayuth maana yake ni yule mtu mtoto wake anazini, shangazi yake anazini, dada yake anazini, anaridhia, hachukii, hazuii uchafu ule, huyo anaitwa dayuth. Na dayuth huwa ni vigumu sana kuingia peponi, ngumu. Kama ataingia ni kwa mipango mingine, lakini ngumu dayuth kuingia peponi. Miongoni mwa maneno aliyoyasema ni kwamba asiyeswali ni kafiri. Kama unavyojua tena, ukisema neno penginepo kuna kundi, ima kwa hasad au kwa chuki chuki binafsi, lazima apinge. Anasema asiyeswali ni asi tu, si kafiri. Akatoa ushahidi, anasema lakini watu waliomo motoni wataulizwa, ma salakakum fi saqar, nyinyi mmeingizwa nini katika moto huu mkali unaoitwa Saqar? Hao walio motoni wanaulizwa hivyo. Majibu, qalu lam naku minal musallin, ni kwa sababu ilikuwa hatuswali. Haya, si kafiri, ni asi, lakini unaungua motoni. Si hilo hilo tu, kafiri anaungua na wewe unasema kwamba ni asi tu, unawaparalaizi hawa watu wako kwamba nyinyi ni maasi tu, lakini wataingia motoni. Miongoni mwa faida ya kazi hizi ni haya tuliyoyasikia kwa vijana wetu, kwa mashehe zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini tunakusanyika na kutaja manakibu yake na sifa zake? Kwa sababu Mtume Muhammad ni mkombozi, ni mkombozi wa jamii, ni mkombozi wa mtu mmoja mmoja. Maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sawa sawa na taasisi maalum kama zinavyofanywa taasisi na vikundi kwa ajili ya kutengeneza ulimwengu. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni taasisi na ukombozi wa mtu mmoja mmoja. Tuone namna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokomboa umma, alivyowakomboa watu, kuwatoa katika ujinga. Kwanza ameanza na maskini na mayatima, watengenezewe mipango waishi vizuri, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutowashughulikia mayatima na maskini amelihesabu tendo hilo ni miongoni mwa kukadhibisha akhira na malipo yake.
Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'ami al-miskin. Je, unamjua mtu ambaye anakadhibisha malipo, hana imani kabisa, hata kama anaswali, anafunga, lakini hana wasfu wa kushughulikia mayatima na maskini? Fadhalika yukadhibu bidin, huyu haamini kwamba kutakuwa na malipo siku ya Kiyama. Maelezo kama haya yamekuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwakomboa mayatima na maskini kutoka katika wakati ule wa jahiliya kabla mabaathi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa risala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemkomboa mwanamke iktisadia wa ijtimaiya, kiuchumi na kijamii. Kijamii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwa kupitia maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun. Wanaume, watoto wanaume wanayo haki ya kumiliki mali za wazazi wao wawili, na mabinti nao wanayo haki ya kuzihodhi mali za wazazi wao wawili. Huko nyuma haikuwa hivyo. Huko nyuma kulikuwa na mbio juu ya mtoto wa kike mpaka alikuwa akiuliwa mzima mzima. Wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat. Amekombolewa mwanamke kutoka katika wakati hiyo. Sasa katika nafasi hii ya Uislamu mwanamke anarithi kama vile anavirithi mtoto wa kiume. Wakati wa nyuma kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke alikuwa haruhusiwi kumiliki, yeye ni mmilikiwa tu, na mpaka akifa mume wake basi atarithiwa tu mtu mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkomboa mwanamke kiuchumi, akasema lirijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun mimma iktasabna. Wanaume wanayo haki ya kumiliki mali zao wanazozichuma kwa jasho lao, na wanawake nao wakiuza maandazi, wakifanya biashara, wanayo haki ya kumiliki. Huo ndio ukombozi wa dini ya Kiislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuwakomboa wanawake anasema, man wulidat lahu ibnatun falam yaidha walam yuhinha walam yufaddil waladahu alaiha adkhalahu Allahu biha aljanna. Yoyote ambaye sasa mimi nimekuja, yoyote ambaye mke wake atamzalia mtoto wa kike, falam yaidha, na wala mtoto wa kike huyo asimuue mzima mzima kama walivyokuwa fi jahiliya, walam yuhinha, na wala asimnyongeshe na akampuuza, walam yufaddil waladahu alaiha, na wala asije akamfanya mtoto wa kiume ni bora kuliko mtoto wa kike. Akiwa na hali kama hiyo, adkhalahu Allahu biha aljanna, Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi mtoto huyo. Huo ni ukombozi aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika jahiliya mtu anaweza akaona kwamba fakhri yangu ni kuwa na mtoto wa kiume, Kwa hiyo mtoto wa kiume anamlea, anamuandaa aweze kuja kuwa mtu katika mujtama. Mtoto wa kike hana habari naye. Bwana Mtume akasema, sawu baina auladikum fil atiya walau kuntu mufaddilan lafadhaltu nisaa, fanyeni sawasawa katika vipawa vyenu mnavyowapa watoto wenu, na lau ningelipewa ruhusa ya kufanya upendeleo, mimi ningeliwapendelea wanawake wakapewa kitu kikubwa zaidi, lakini kwa bahati sikutakwa na Mwenyezi Mungu nifanye upendeleo, lakini mtoto wangu wa kike hiki na mtoto wangu wa kiume hiki, mtoto wangu wa kike elimu na mtoto wa kiume naye elimu, mtoto wangu wa kiume chakula na mtoto wangu hivyo. Sawu baina auladikum fil atiya walau kuntu mufaddilan lafadhaltu nisaa. Kwa hakika mimi nilikuwa nimeweka maudhui ya hadithi al-Qudsi, lakini masheikh waliotangulia wamenichokoza wakanifanya kila nikitaka kuingia huko nashindwa, najikuta niko kwenye hili hili la kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wadhi wa jahiliya, Mwenyezi Mungu anatupa taarifa ya jahiliya, na ukitaja jahiliya ni ujinga, upumbavu, upofu, ububu, huwezi kusema haki, hiyo ni haki, huisikii haki. Ndiyo maana ya jahiliya. Walikuwa hivyo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikafikia mahala Mwenyezi Mungu anatupa walivyokuwa Waarabu na makafiri wengine. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Mtu wakati ule kabla ya kuja Mtume Muhammad mkombozi wa ulimwengu, akipewa taarifa kwamba mke wako amezaa mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, moyo wake na uso wake unakuwa mweusi, hasira na chuki. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih, anajificha wenzake watu wasimuone, kwa sababu amepewa taarifa mbaya, mke wake amezaa mtoto wake. Litakalotokea, ayumsikuhu ala huni am yadussuhu fi turab, ima atamlea katika malezi ya unyonge na kutomthamini, hata kama analia hana habari naye, ana homa mpaka homa limtoke mwenyewe, au akiona am yadusuhu fi turab, au atamzika mzima mzima chini ya mchanga. Wa idha almaw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Hiyo ndiyo kazi aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa walimwengu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wana Shamsia, wana Shamsul Maarif, wana Ayubia, wana kadha kadha, wana Qadiria. Sisi ndiyo karata iliyomo kwenye mkono wa ulimwengu. Tukiicheza vizuri tutaukomboa ulimwengu kama alivyoukomboa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulimwengu. Kazi hii inataka nyinyi mjitolee, inataka mvumilie, inataka muwe wanyenyekevu. Nyenyekeeni kwa mnaowaita. Man tawadhaa lillah rafa'ahu Allah wa man tajabbara qasamahu Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.